Clam Vevo anasema kwamba amekufanya Watanzania wamekujua, amekufanya umekuwa star.
Yeah, man.
Kitu pekee ambacho yeye amekuzidi pia kingine ni kwa sababu pia yeye ana mikwanja mingi, ana fedha nyingi sana.
Mzigo bwanao.
Nimeona pia kwenye Instagram yako umepost na kusema kwamba madogo tumewalea na vitu kama hivyo, sasa hivi wanakuja wana brag na vitu kama hizo. Niambie, uko proud kiasi gani? Kwa sababu yeye anasema ulishawahi kumsaidia kwenye moja ya mitikasi zake back in the days. Lakini sasa hivi yeye kakuzidi, amekusaidia pia, watu wamekujua wengi, kakuzidi hela. Ukiwa kama kaka kuzidiwa hela, na vijana pia sasa hivi wana brag, wanajiona kama wamemaliza kila kitu. Wewe una feel aje kaka yetu Steve White?
Najua yule mtoto kwanza hatumii kilevi chochote.
Eh?
Hey, sasa najiuliza akili zile anatoa wapi yule?
Kwanza ana akili zake timamu kabisa kumbe.
Yaani unajua kwanza yule mimi mara kwanza kabisa nikwambie Lichi. Mimi nimemfahamu kupitia Mr. Big Big. Big Big unamfahamu?
Hapana. Ah, Chesco.
Chesco Msafi. Ya Chesco Msafi zamani. Mimi naishi Buza by the way kitambo, yani toka kitambo.
TANESCO kwa Makibonge.
Buza mwisho.
Na ndio.
Ya alikuja walikuja wamechoka wale, nikawasaidia pa kulala.
Nyuma ya airport hapo.
Wasi wamemfezea. Mimi naongea ukweli na shahidi huyu hapa ndio tunakumbuka.
Mm.
Wamekuja Mr. Big Big na Clam.
Na bwana Clam.
Clam mimi nilikuwa simfahamu kabisa. Nilikuwa namfahamu Big Big. Kaambia wamekuja, unajua mimi sina roho mbaya. Nikawasaidia pa kulala, nikawapa. Nakumbuka kuna kigodoro fulani hivi mpaka leo kipo store. Vile vigodoro vidogo hivi kama vya shule vile vya kulalia vile. Ya mwenzake Big Big si mnene. Sasa akilala kwenye kile kigodoro nafasi na ubaki ni ndogo ndo.
Da.
Yaani Clam anatumia kama kujiegesha. Anajua uzuri, kasema hata yeye mwenyewe kwamba bro kanisaidia.
Mm.
Ndio.
Sasa najiuliza sijui nini kinamsababisha anasema kwamba yani amenizidi hela si na nini. Ukiangalia Lichi ukitumia akili, mimi sipendi kujisifu sana kwenye engo hiyo. Total views ukiangalia hapo kati ya mimi na Clam, nani mwenye wengi?
Wewe hapo.
Mimi hapa, si ndio? Sasa hela anazosema kapata, kazipatia wapi anasema? Sana sisi kapata YouTube, si ndio? Sasa kazipata YouTube kwa njia ipi ambayo anasema ananizidi mimi?
Ndio tuwaulize nyinyi.
Yule mtoto anakuja kufuatwa na majambazi.
Alafu wakamkutaje?
Wale watu sijui watamfanya kitu gani? Kwa sababu anasema na hela na hela hana.
Kwa hana hela yule jamaa.
Ana range bovu hilo aliuziwa milioni 17 lile.
Eh?
Kila ndoto washenzi wale kwanza walimtumia WhatsApp.
Eh.
Lile wameogopa hata kuliposti bovu.
Kwa yule Clam anavyosemaga kwamba YouTube anaingiza mahela, ana zaidi ya bilioni kadhaa, ni anadanganya watu.
Madini. Mm.
Bilioni angekuwa na range kama lile. Ni la mwaka wa chini kwa lile Dulla Makabila. Makabila naye sikachemka. Sasa yeye ana la mwaka wa chini linafuka moshi hilo bro. Ukiingia ndani.
Akasema hujaenda hata Ulaya, ikafika Ulaya.
Yaani sijaenda Ulaya, naweza nisiende Ulaya. Sasa mbona nina mpango wa kuleta watu wa Ulaya kuja huku?
Akasema passport huna.
Nashindwa kwenda Ulaya. Anasema
Kwa Steve, unataka kusema ya kwamba kwa watu wanaofanya mitikasi zenyu YouTube, wewe ndio unaweza kuwa ndo kijana pekee mwenye pesa mingi kuliko wote wanaofanya hizi mitikasi YouTube.
unakandia sana, anasema. Sasa huko kwenye kusema kwamba nina hela si na nini, naweza nikaa na hela afu na matatizo mengi.
Kwa hiyo una hela ila umemzidi Clam. Hela zako lakini Clam umemzidi.
Yeye anasema kanizidi, lakini sio kweli.
Wewe umemzidi. Umemzidi.
Sijui kama anamzidi lakini sio kweli.
Sasa unabishaje? Unabishaje wakati
Wewe angalia, jiongeze. Sana anasema hela kazipata YouTube. Sasa wewe angalia, fafanua kwa akili timamu. Kama namshabikia sawa. Lakini ukweli upo wazi kwamba yani hata robo ya views zangu hana.
Sawa, wewe una YouTube, una viewers wengi YouTube. Na unasema kwamba Clam hajakuzidi mkwanja. Manake kwamba wewe ndo una mkwanja mrefu kuliko yeye.
Lichi, mbona umeng'ang'ania hapo hapo? Na jambo liko wazi.
Sasa kama wewe unabisha hajakuzidi na unabisha pia hujamzidi. Upo wapi? Mpo sawa basi viwango vyenu.
Na mtoto mdogo sana.
Umemzidi.
Yule mjinga watakuja kumfanya vibaya hivi. Tuko hapa. Asije kulalamikia Watanzania wamsaidie.